Mkuu wa Mkoa wa Njombe Waziri Kindamba amesema maandalizi yamekamilika na wanakwenda kuandika historia mpya ya kufanya tukio la kitaifa mkoani Njombe na kisha kufungua milango ya fursa mbalimbali za maendeleo.
Itaendelea tena panapo majaliwa kesho. Tunaanzia soko kuu saa 12:30 asubuhi. Tutaendelea na spidi hii mpaka siku ambayo tunazindua mbio za mwenge. Kama nilivyosema mwanzo, tunataka Njombe iwe nambari moja. Nambari moja, nambari moja kwa kila kitu. Kwa tunakwenda kubadili portfolio ya mkoa hii. Mkoa huu una potential nyingi, kuna fursa nyingi sana. Na kila nikiwaangalia wana Njombe ni wachapakazi sana. Kwa tunakwenda kuongeza nguvu na kasi zaidi katika kuhakikisha kwamba tunakwenda kuyafikia maendeleo yetu. Mambo mawili matatu nataka kusema. Moja, swala la mwenge kama hivi ambavyo tumekusanyika. Nenda kamwambie na jirani yako, nenda kamwambie na ndugu yako kwamba tarehe 2 mwezi Aprili tutakuwa hapa kwa ajili ya kuzindua mbio za mwenge.
Kwa upande wa vyombo vya ulinzi na usalama mkoani Njombe vimeeleza kuwa vimejidhatiti ipasavyo kuimarisha usalama wa watu na mali zao na kisha kuwataka wananchi kujitokeza kwa wingi bila hofu yoyote, kama ambavyo kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Njombe Hamisi Issa anaeleza.
Vijana wako tayari, kila siku wanafanya mazoezi, na leo hii umewaona wamejaribu kupunguza tu ili kuwavuta watu, lakini tunawaambia kuwa Njombe iko salama, na kama mambo mlivyoyaona, mtu yeyote mgeni anayekuja kwa ajili ya mwenge atakuwa salama, iwe barabarani, iwe sehemu za kulala, iwe sehemu za matembezi, Njombe ni salama. Tunawaalika watu mje, na pia kuna mambo mengi sana ya Njombe, kuna fursa nyingi.
Nao baadhi ya wafanyabiashara na wananchi walioshiriki katika matembezi hayo ya hiari akiwemo Naomi Mtemela wamesema kuwa uzinduzi wa mbio za mwenge kitaifa ni fursa kubwa, kwa hiyo wanakwenda kuitumia kibiashara na kuiomba serikali kuanza machimbo ya Liganga na Mchuchuma.
Tunashukuru sana kwa kupata fursa ya kuja Mwenge kwa sababu na sisi tunafanya biashara, wageni ni wengi, wananchi wamejitolea kwa wingi kuja uwanjani kufanya maandalizi ya Mwenge.
Fursa hii ya maonyesho kuhamasisha Watanzania, wana Njombe na wageni watakao kuja kwa ajili ya kuzindua na kuwasha mwenge kutembelea hifadhi ya taifa ya Kitulo.
Taji wetu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndani ya mkoa wa Njombe, ikiwemo na kufungua fursa za uchimbaji wa madini ndani ya mkoa wa Njombe, ikiwemo madini ya makaa ya mawe.
Changamkia hii fursa kwa sababu itatusaidia kuitangaza biashara yetu ya uzalishaji wa chakula pamoja na usambazaji wa vifaranga nchi nzima na nje ya nchi ya Tanzania.
Tuko tumejipanga kwa ajili ya Mwenge. Kwa hiyo karibuni sana vijana wote, wananchi mbalimbali, kuanzia leo mpaka siku ya Mwenge.
Kutoka Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.